Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaha yangu ya leo itakuwa ni kuhusu fadhila za saum. Kama tunavyojua, saum ni kujizuia kutokamana na kula, kunywa na kutojamiana na mengi mengine. Fadhila za saum zipo nyingi, ila mimi nitataja chache. Ya kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'an tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mulioamini, mmefaradhishweni kufunga kama waliofaradhishwa kabla yenu kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili ni kukuza subra. Saum hutufunza kuwa na subira, kukaa na njaa kuanzia asubuhi hadi jioni. Ya tatu ni hujenga nafsi. Saum hujenga nidhamu na hii husaidia kukaa mbali na maovu kama kuzini, kutukanana, kunywa na kusengenyana. Ya tatu ni kuongeza afya mwilini, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema katika hadithi yake, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Funga husaidia kukaa mbali na magonjwa kama kisukari
Mariamu, angalia kucha.
na tumbo. Na pia kuna vile vile aina za saumu, lakini hizo si lazima kufunga. Ya kwanza ni Ashura, siku ya 10 ya Muharram. Tasua, siku ya 9 ya Muharram, kila Jumatatu na kila Alhamisi, siku 9 za mwanzo za Dhulhijja na Arafa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufunga saumu, atusamehe madhambi yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.